Bana, hii ni video fupi ambayo inamwonyesha Luis Jose Miquissone ndani ya ofisi za klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa ikiwa inaendelea kupamba kasi katika kona na engo mbalimbali za kimichezo na burudani, lakini tumepokea simu nyingi na meseji nyingi kwelikweli kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kutaka kujua kuhusiana na Luis Jose Miquissone kama anarejea kunako klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo awali tulizungumzia kuhusiana na swala la Clatous Chota Chama. Watu wengi walikuwa hawakuelewa nini tunamaanisha, lakini tulikuwa tunazungumzia kurejea kwa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya soka ya Simba. Wadau wengi walitoa matusi na wengi walizungumza wao wanavyojisikia, lakini mwisho wa siku Clatous Chota Chama amerejea ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa. Klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikifanya mazungumzo hapo awali na mchezaji Luis Jose Miquissone. Licha ya kufanya naye mazungumzo mchezaji huyo, hawakuweka wazi ni mazungumzo yalikuwa yanalenga nini ama yanahusisha kitu gani, lakini tunafahamu ya kwamba Luis Jose Miquissone aliweza kuongea direct na viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na masuala mbalimbali. Licha ya masuala hayo kufichwa, lakini kumekuwa na tetesi ya kwamba nyota huyo pengine akarejea kunako klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuja kuongeza nguvu kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na sofa tumeweza kuona kwamba Simba inawapa mikataba mifupi wachezaji hao kwa ajili ya kuhakikisha wanaipa nguvu Simba Sports Club ili iweze kufanya vizuri, lakini hatujajua nini hasa wanachokilenga zaidi kwa wachezaji hao. Tumeweza kuona kwamba mkataba wa Clatous Chota Chama amepewa mkataba wa mwaka mmoja tu ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia tumeweza kuona kwamba vipengele mbalimbali ambavyo vilivyokuwa vikiendelea katika mkataba wa Clatous Chota Chama. Tumezungumza na Ahmed Ally, afisa habari ya klabu ya soka Simba, ameweza kuzungumza mengi zaidi, lakini ameweza kuweka wazi ya kwamba sajili ambazo zinazoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo sofa watawatambulisha wachezaji kadhaa. Licha ya kuzungumza wachezaji hao, hakuonyesha ya kwamba Luis Jose Miquissone atarejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo macho na masikio katika utambulisho wa Simba Sports Club. Je, kina nani watakwenda kutambulishwa katika dirisha hili dogo la usajili baada ya usajili ule uliotambulishwa awali wa kina Clatous Chota Chama? Nani watakuja kutambulishwa sofa? Bila shaka tunafahamu dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufungwa hivi karibuni. Kwa hiyo tutarajie kuona mengi na tukae karibu kwenye platform zetu mbalimbali kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani. Asanteni.